Yesu, wewe ni Mungu wetu, Unatosha.
Wewe ni Mungu wetu, unatosha. Hata sasa ni Ebeneza.
Hata sasa Ni Ebeneza.
Shangilia Bwana Yesu.
Amina.
Yes. Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametuumba kwa sura na mfano wake, yeye aliyeachilia vipawa, karama na huduma ndani yetu tena, na kwa kuwa tumezaliwa ili tuweze kuzaa tena. I don't know kama naeleweka vizuri. Tumezaliwa ili tuweze kuzaa tena, tuweze kutiisha, tuweze kukamilisha kusudi la sisi kuishi kwenye hii dunia. Yeye ni Mungu ambaye ametukusanisha tena hapa kwa mara nyingine ya pili kwa ajili ya siku ya leo, siku iliyo bora sana kwa ajili ya consecration day for the kingdom of God.
Siku ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, marafiki zangu, ndugu zangu. Kwa kweli nina heshima kubwa kwa ajili yenu, Apostle Geoffrey, lakini kuna Pastor Azaria, tuwapigia makofi tena, tulikuwa naye tangia asubuhi. Apostle Geoffrey amekuja pamoja na Apostle Mrs. wake yuko hapo. Amen. Sitaki kutoa muda wa utambulisho, mimi nikikutaja kwa nzuri. Lakini na mama yangu hapa ambaye amenipokea miaka 2010, pastor yuko hapa. Baada tutapata muda wa kuwasikiliza vizuri. Apostle ameambatana nafikiri na I don't know ni pastors au yes, ni pastors wake, tuwapigia makofi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee amekuja kushuhudia pia kwa ajili ya kuwekwa wakfu mke wake mzee Mahuki. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote ambao wako tayari kuwekwa wakfu leo na mitume wote ambao wako tayari kufanya kazi ya ufalme kwenye madhabahu hii. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mke wangu Cheupe, Pastor Eva. Najua na amekuja lakini saa 10 itabidi aondoke arudi Dar es Salaam tena. Kwa hiyo nikupongeze sana ba mtumishi kwa sababu ulijali nafasi hii. Niwakaribishe sana wote baada ya utambulisho huu. Kaeni kwa kiti kizuri ambacho umeandaliwa na ujisikie sasa kuwa kwenye ufalme wa utumishi na huduma iliyo njema. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa lakini tuna prophet Ambassador Dr. Richard, yeye ameniambia kwa njiani, lakini atatukuta kwa muda. Tutakuwa na muda mchache sana wa highlight kwa sababu asubuhi nilienda ndani sana, nilichip in kwa habari ya consecration day for the kingdom of God. Tuliangalia mambo mengi kama watu waliokubali kutengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuliona Mungu ndo anatenga watu. Amen.
Amina.
Yes, Bishop, come on. Punga mkono pale. Askofu, yes, mpigia makofi jamani askofu. Naomba nisamehe tafadhali. Naomba nisamehe kabisa. Lakini nimefurahi sana kuona umekuwa mwaminifu sana. Hebu Mungu akuongeze kwa viwango vikubwa. I don't know kama kuna mtumishi mwingine nimemsahau tafadhali. Amen. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:5, Mungu alimtenga Jeremiah kuanzia kuzaliwa toka tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema swala la utumishi si swala la kulazimishwa, bali ni swala la kuelewa kwanza, kwa sababu Mungu hamuiti mtu mjinga ili aweze kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwandaa mtu kwanza. Tunaposema calling ina stages nyingi sana za calling.
Wito.
Wito una hatua nyingi mno kuliko unavyofikiria. Kwa namba moja, Mungu anashughulika na mtu mwenye ufahamu. Na Biblia inasema katika mambo yako yote kwenye Mithali 4:7, hitajio la kwanza sio elimu, hitajio la kwanza ni understanding. Na ufahamu ni matokeo ya uwezo wa mtu kukusanya data mbalimbali za taarifa. Unapokuwa na taarifa nyingi zaidi, tunasema mtu huyu amekuwa na uwezo wa ufahamu. Ndipo Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, my people are perishing due to the lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Amen.
Amina.
Sio kwa kukosa degree, bachelor degree, hapana, kwa kukosa maarifa. Ba tuliona pia Timotheo Paulo anamwambia mwanae Timotheo, Timotheo wa pili sura ya pili 7-9, anasema Mungu mwenyewe atakupatia akili. Sehemu nyingine anasema atakupatia maarifa. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu seriously tumekubali sisi wenyewe na kuelewa kwamba tuko tayari kumtumikia Mungu. Amen. Kwa maisha yetu binafsi, na unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, number 1, huwezi kufanyika kuwa mfalme na ukuhani kwenye sawasawa na Ufunuo 5:10, ni mpaka kwanza ufanyike kuwa mwana wa Mungu sawasawa na Yohana 1:12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wote tuliokuwepo hapa tunakiri ya kwa tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ningesikia makofi ingekuwa ni nzuri sana. Tukasema ni kuishi na kutumika mbele za Mungu ni mchakato mkubwa sana. Watu wengi walijiita kutumika kwenda kwenye field, kwenye mashamba la ufalme la kutumika na Mungu kwenye hatua ya kwanza kabisa ya ulokole. Na baadaye tukaona huduma zimewashinda, wengine wameuza makanisa, makanisa wamebadilisha, wamefanya vituo. Sasa kabisa nimeona mtu amekuja ameuza kanisa. Hivyo kanisa jamani, jengo kama hili linauzwa. Kwa hiyo unaweza kuona hao watu walipofikia tu mahali amemkiri na Mwokozi wa maisha yake, akadhani kwamba utumishi ni biashara, utumishi ni eneo la kuwa benefited. Nilimwambia rafiki yangu Apostle Geoffrey, nikamwambia kwenye utumishi ni kufilisika. Kwenye utumishi ni kufilisika. Lakini nimefurahi sana baada ya kuwatembelea na kuona jinsi walivyoweza kukubali kutumika. Nimefurahi sana kwa ajili ya mama, hongera sana, kwa sababu kwenye utumishi hatuhitaji sisi kunufaishwa. No, sisi ni watumwa. Asubuhi nikasema sisi ni watumwa na wala sio watumishi. Ni cheo, ukisema utumishi ni cheo fulani, lakini we are the servant of God, na tupo kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wake.
Ni watumwa wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo baada ya maneno nataka niongee vitu vichache ambavyo tuliachia pale, alafu nitamkaribisha Pastor Eva, Pastor kiongozi. Mungu amenipa mchungaji, mimi si mchungaji kabisa, na muda mwingi nilisema mimi si mchungaji. Kwa hiyo mimi bado ninadumu kwenye eneo langu lile lile la nabii na mtume. Kwa hiyo nabii anaona, nabii anasema, nabii pia anaweza kutumika kwa jicho jingine kama mtume kwenda kufungua makanisa. Sasa nipigie makofi jamani.
Amina.
Kwa hiyo mwenye kanisa ni Kristo, lakini kiongozi wa chachi yuko hapa na atasema na wachungaji wanaotarajia kuwekwa wakfu na mitume. Yeye atapita kwanza, atawawekea anointing, alafu baadaye nitaweka anointing mimi kama founder wa huduma ya Saa ya Urejesho duniani, sio Tanzania, duniani, Restoration Hour Ministries International. Amen, amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo nikasema ngoja nimalizie pointi hii kwamba the blessing of consecration.
Baraka za kuwekwa wakfu.
Tukasema when God's people consecrated themselves,
Watu wa Mungu wanapokuwa wamewekwa wakfu, yafuatayo hutokea.
the following will happen. Ukishawekwa wakfu kuna vitu vifuatavyo vitatokea. Kwa hiyo unapotengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tarajia mambo yafuatayo machache sana yatatokea. Na hayo ni lazima uyakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yanaweza yakawa ni mabaya, yanaweza yakawa yenye faida sana. Yanaweza yakawa mabaya kama tu utavunja covenant, agano. Kwa sababu utumishi ni agano. Kwamba mimi nimekubali kuishi maisha haya. Amen. Kwa mimi nimekubali kuwa mtu wa design hii. Biblia inasema kwenye Ayubu 38:11, mtafika mpaka hapa, lakini hamtavuka. Pale mawimbi yanyetapo, maana yake pale vita zinapoinuka dhidi yako, kwamba wewe hautakimbia, utabaki kwenye msimamo huu, utadumu hapo hapo, ili kwamba anayekutetea, mwenye majibu ya safari hiyo, mwenye majibu ya wito uliopewa, sio wewe mwenyewe. Mwenye majibu ya wito uliopewa ni Mungu aliye hai. Somebody say amen. Na mara nyingi napenda kujipa mifano mwenyewe. Mungu aliniita mwaka 89 nikiwa bado mdogo sana, wakati sijui kutafsiri nini maana ya maono. Ndani ya mwaka 89, mwaka huo huo nikamwambia mama yangu kwamba mimi ni askofu, mimi hapa nimeokoka, namtumikia Mungu. Wakati wokovu ulokole unahubiriwa, lakini unahubiriwa kwa uchache uchache. Makanisa wanapinga sana ulokole, wanapinga watu waliookoka. Babu yangu alikuwa ameokoka, kwa maana babu yangu jirani, mzee Fabian Kapinga amelala, yeye ndo alileta wokovu mahali pale Ruvuma. Kwa hiyo walokole walikuwa wanaonekana ni kama watu waliochanganyikiwa. Of course alikuwa ni mwalimu, na babu alikuwa akiomba sana ili angalau familia ya mzee Lwambano mtu mmoja aweze kuokoka na huyo mtu amtumikie Mungu kama yeye.
Ilichukua ni muda mrefu sana. Wakati mama anamwambia maneno haya, akaniambia, wewe sikiliza, habari ya ulokole sitakusikia. Kama utakuwa mchungaji sawa, kama utakuwa nini sawa, na, kama utakuwa padre au mtawa itakuwa ni sawa kabisa. Kwa hiyo mama alidhani kwamba ninapokwenda pale kwenye altare za Roma na kushika chetezo na puliza namna hivi, akaona huu ndio utumishi, kwa sababu na yeye alikuwa ni sister wa nje. Lakini mwisho wa siku nikagundua kitu kimoja, kwamba ni kweli nimeitwa ndani ya huo mwaka nilikuwa bado mdogo sana, lakini nikagundua mama yangu aliingilia ndoa. Maana mimi sasa nimezaliwa kwenye ndoa ambayo imeingiliwa. Nikajigundua, Roho Mtakatifu akaniambia wewe ni mwana haramu. Aish. Nikajua sasa kama ni mwana haramu, bastard child, nakuaje? Na ni kweli nilivyoendelea kuamini kwamba naweza kuwa padre wa padre Roman Catholic, hutakiwi kwenda kuwa padre kama umezaliwa mtoto wa pembeni. I don't know, mpango wa kando sijajua. Hey, nikaogopa sana. I'm a bastard child. Nikaa nafikiria inakuwaje? Nipoanza kujijua kwamba ni bastard child, nikaona kama mimi siwezi kurithi chochote, siwezi kufanya lolote. Lakini Roho Mtakatifu akanipeleka sasa kwenye kitabu cha Judges, Waamuzi, ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kuna watu ambao wanaonekana kuwa ni bastard, lakini hatima zao ni kubwa sana. Na Yesu alikuja kwa ajili ya bastard children. Yesu alikuja kwa ajili ya bastard people, watu ambao wameonewa, watu ambao Biblia inasema sikuja kwa ajili ya waliokuwa hai, waliokuwa wenye afya. Mimi nimekuja kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wasiojiweza, ili kwamba venye nguvu vipate kuaibika. Mngemshangilia Bwana Yesu pale.
Amina.
Biblia inasema basi huyo Yefta, huyu mimi hapa nijiandika mimi mwenyewe nikasema basi huyo Thiem Mgileadi, huyo Thiem Mngoni alikuwa mtu shujaa sana. Nilikuwa shujaa ndani, naonekana kuwa shujaa, lakini nje ni mtu niliyopotea. Unaongea na mtu hapo? Yaani ndani unaona wewe ni daktari, ndani unaona kwamba wewe ni CEO somewhere, lakini nje hali inakataa, kwa sababu mazingira yalikutoa kwenye dunia ni mazingira ya uovu, ni mazingira ya kifo, ni mazingira ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo mimi niliishi kwenye hatua. Mwisho wa siku nikamwona huyu Yefta. Biblia inasema Yefta baada anasema naye alikuwa ni mwana wa mwanamke. Mwanamke nani? Mwanamke kahaba. Mama yangu aliingia kwenye ndoa ambaye hiyo ndoa baba alioa mke wa kwanza, kwa hiyo alikuwa ni mke wa pili. Kwa obvious unanielewa vizuri Pastor Bahati? Yeye aliingilia ndoa. Kwenye ndoa akazaliwa nabii katikati ya kichaka kizito, katikati ya giza nene akazaliwa nabii. Na moja ishara kuzaliwa kwangu mimi, mama alikuwa anavuta sigara, masiga makubwa, mama alikuwa analewa. Amen. Mama anasema mimba ilipoingia kwenye tumbo lake, ile tu dalili dalili, mama sigara, akisikia harufu tu mama anatapika nusu ya kufa. Pombe ikakata. Miezi 9 hakuna kuweka pombe, hakuna kuvuta fegi, kwa sababu mama alikuwa anaishi na wale wa Italiano. Wakimpa wale masiga, mama anataka kufa. Mpaka akazaliwa nabii. Nilipozaliwa nikaendelea kunyonya mpaka nikakataa kunyonya kwa muda wa miaka 3. Alafu nikamwambia mama, ziwa lako silitaki tena. Nilipoacha ziwa, mama akaanza kunywa pombe kama ilivyo. Kwa unaanza kuona mtu anatengwa kuanzia tumboni mwa mama yake. So haijalishi kwamba wewe umepatikanaje. I always nimewahi kusema, haijalishi historia mbaya iliyokuwa nayo wewe, lakini your destiny is greater than your history.
Hatima yako ni kubwa kuliko historia yako.
I don't know kama naongea na mtu hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sio Mungu wa historia mbaya.
Amen.
Ni Mungu aliyemtoa Ibrahim akiwa anafanya sacrifice ya vitoto vichanga.
Sadaka.
Mungu akamwambia, ewe Ibrahim, toka nyumbani kwa wazazi wako, toka nyumbani kwa baba yako, na nitakupeleka kwenye destiny yako.
Amina. Oh yes.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa, na nitakufanya kuhani na ufalme, na wengi watazaliwa chini yako, na wengi wataanzisha mataifa, na mataifa yatadumu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Kuna mtu anaelewa hapa?
Amen.
Ibrahim akatolewa mahali pale, akafanyika kuwa mtu jasiri, akawa mtu bilionea kutosha. Yefta akatoka akaenda Tobu kwenye shimo la choo. Maana Tobu tafsiri yake ni shimo la choo. Inawezekana unaingia kwenye maeneo magumu kama mtumishi, lakini wewe umekuwa consecrated, wewe ni mtu fulani.
Umewekwa wakfu. Amina.
Daudi aliachwa akiwa Anachunga kondoo, lakini kumbe ndani yake kuna ufalme, ndani yake kuna uongozi.
Amen.
Alitupwa kule anachunga mifugo kule popolini, lakini let me tell you, God knew before.
Acha Mungu alikujua kabla.
Watumishi, mnielewe vizuri, hatujaitwa duniani ili kubembeleza, na Mungu akuandalie kwamba there is a smooth place that you can go and serve the Lord.
Amina. Kuna eneo laini ambako unaweza ukaenda ukamtumikia Mungu.
Mungu anachukua vitu vilivyoaibika.
Amina.
Mungu anatoa vitu vilivyo dhaifu, vilivyotupwa na kupigwa pigwa.
Oh yes. Amina.
Mungu anaangalia moyo wako sasa, kwa kiwango gani umekubali kutumika. Hey, somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Oh, glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Kwa hiyo unapofahamu kwamba nahitaji kutumika, lazima maadui zako watainuka.
Amen.
Daudi alipowekwa mafuta, Biblia inasema adui wakainuka zaidi. Anakutana na Goliath, jitu kubwa kabisa. Goliath anatoa matusi, anatoa aibu. Ndio watumishi wa Mungu mtakutana nayo huko. Dhihaka, wewe ni mchungaji wewe, wewe mtume wewe. Dhihaka, sisi tulishapita, mishale tulishachomwa sana. Niko na Apostle Geoffrey hapa, mimi nishapigwa sana, nishaambiwa mimi ni Freemason. Watoto wangu wakaishi kwenye maisha magumu sana. Tuliwapeleka watoto wetu, mke wangu ni shahidi, aliyenielewa kwenye dunia wakati naingia kwenye utumishi ni mke wangu peke yake. Hata ndugu zangu, I'm telling you, hata kaka zangu, hata dada zangu, hata watoto wa kaka zangu walisema baba mdogo ameingia kwenye Freemason. Ninapo preach your gospel, nataka nitenganishe kitu hapo.
Amina.
Yesu akasema, sijaja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga unaokata kuwili, unaotenganisha mafuta na nyama, unamtenganisha baba na mtoto, unayemtoa binti na mama.
Amina.
Nimekuja kuleta upanga.
Amina.
Kwa hiyo utumishi wa Mungu umekabidhiwa upanga.
Amina.
I don't know kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo unapokuwa consecrated, kuna baraka zinaweza kuwa ni negative blessing, zote zitemkwa ni blessing.
Umewekwa wakfu. Ni baraka.
Kufukuzwa, kudhihaikiwa, kudharauliwa. Watu wanakuja, mnaona tulikuwa tunajenga maturubai hapa. Geoffrey by then na mke wako wanakuja kunitembelea, wamekuwa tu wanapendana kipindi hicho, hata mpango wa wito wa wana wanakuja kunitembelea, tuko pale nyumbani, tumeadhisha pale, huduma iko pale, tunaonekana kama watu tuliochoka, lakini kama Geoffrey ninaye ndoto, naiona Kanani yangu, naiona Kanani. Wakati naendelea, hebu just imagine, mimi ningekata tamaa.
Amina.
Geoffrey ni rafiki yangu sana, hii familia ni friend sana. Ningekata tamaa na mke wangu, hata ningegombana na mke wangu, sidhani kama ungekuwa na wito hawa, kwa sababu they really knew us na wanatujua, wanatupenda.
Walitujua.
Geoffrey nakumbuka hata mavazi yangu amevaa, tunabadilishana mavazi, amekuja pale ndani anachukua suti. Mimi najua tu unapochukua suti unachukua nafsi yangu. Nafsi yangu ni nafsi ya kinabii, itakusurutisha siku moja.
Amina.
Wewe utakuwa mtume. Leo ni mtume wa bonde fulani, linaitwa bonde la watu ambao wanahitaji kuondolewa mahali pa chini. Yeye amepaswa hapa anaitwa somebody say amen.
Amen.
Eden Center. Anasema the city of what? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo. Lazima tukubali. Baraka number 1, God manifests his presence.
Mungu hudhihirisha uwepo wake.
Yani number 1, moja baraka ya kwa nini consecrated watumishi wa Mungu, wachungaji wangu nawapenda sana. Number 1, Mungu atajifunua kwako. Mungu atajidhihirisha kwako. Haijalishi watu wanasemaje. Haijalishi watu wanasemaje. Sisi tuliwaambia ma Freemason, wameona kumbe sio. Hawa watu wamekubali, wanatumia fedha walizonazo Mungu amewapa, wanapeleka madhabahuni. Hatuna masheti, tumeuza magari, tumeuza viwanja, tumepeana na Mungu kila kitu. Sisi hatuna fahari yoyote. Kwa sababu number 1, God will manifest.
Mungu atajidhihirisha.
So draw, Biblia inasemaje kwenye kitabu cha James chapter number 4 verse 8?
Yakobo sura ya 4 mstari wa 8.
Draw near to God and he will draw near to you.
Mkaribie Mungu naye atakukaribia wewe.
Unaweza kuwa na manifestation of God. Tunapokubali kutumika, moja baraka ni udhihirisho.
Amen.
Unadhihirisha kitu kimoja kidogo sana, lakini Mungu anatuza ile manto. Mtumishi wangu hataibika, hataonewa. The most important thing, you must have to start.
Cha muhimu lazima uanze.
No matter what a vision you have,
Haijalishi maono yanasema nini, unatakiwa kuanza.
you just have to start. Start from the bottom.
Anza kuanzia chini.
Start from there you are.
Anzia hapo ulipo.
God knows how to rebuild your future.
Mungu anajua jinsi ya kuijenga kesho yako.
Somebody say amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Number two, God empowers his people.
Mungu anawatia nguvu watu wake.
Yaani haijalishi umevunjwa moyo kiwango gani. Wakati mwingine nilikuwa naongea na Apostle Geoffrey, nikamwambia mimi wakati anakuja nikala chekelea chekelea. Nikala chekelea chekelea kwamba ngoja kwanza aone. Alikuwa na duka la kwanza likayeyuka kwanza, duka la pili kauza, nikasema hii na kwa sababu inaenda katika ufalme, ngoja Mungu aweke sawa. Nikamwambia ni heri kupanda kuliko kwema, kuliko kupanda kuliko kubaya. Leo ukienda pale Nzuguni amepiga, nikamwambia mzee, hapa either nunua au kama kuna eneo jingine kafanya. Na nikamwambia utashinda kwa sababu your brother is there. Let me tell you this.
Acha nikwambie hivi.
Nikwambie jambo la muhimu sana, apostles, mapastors wote hapa, na kama kuna manabii, mjue kwamba safari yetu ya utumishi hatupotei.
Amen. Amen. Amina.
Mungu ametuwekea watu wetu kule mbele.
Amina.
Ingekuwa rahisi sana Ibrahim kupotea. Ukumbuka ameambiwa toke nyumbani kwa wazazi wake. Hana binamu tena, aliondoka na Lutu, bahati mbaya akaondoka na pazia. Lutu maana ni pazia. Mungu aliposema na Ibrahim, baada Mungu alimwambia toka wewe nyumbani kwa wazazi na nani na mke wako ikiwezekana. Yeye akaondoka na mtoto wa nani? Wa kaka yake. Kumbe anaondoka na pazia. Kuna watu unaweza ondoka nao ukadhani msaada kwako. Sikiliza watumishi wa Mungu, hawa watu sio msaada. Mungu amekuita wewe by your name.
Amin.
Sikiliza, mbele kuna watu divine people, divine helpers, connectors.
Watu
Hey, somebody say amen.
wakuunganisha. Amen.
Ibrahim akatoka, alipoondoka na Lutu, Mungu akaacha kusema na Ibrahim tena. Why? Because kuna pazia mbele. Lakini let me tell you this.
Acha nikwambie hivi.
Ilipofika mahali Ibrahim alipokutana na mtu mmoja, twende pale Mwanzo sura 14 mstari 17 mpaka 21 haraka haraka. Anasema alipofika mahali ametoka baada ya Lutu kutekwa ndugu yake, akatoka kupigana na wale madui wa kutosha, vita vingi, damu zimemwagika za kutosha. Anakutana mtu anayemiliki bonde linaitwa bonde la nini? Anasema bonde la, anasema kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Unapozidi kukubali kuwa consecrated, unapozidi kusonga mbele, Mungu anakuletea watu wa kufanana na wewe. Wale watawala wenzako hawatakuja waliochoka, kwa sababu tayari wewe umekubali kupambana, umekubali kuaibika mahali ambapo wengine walishindwa, lakini Mungu anakuletea wafalme wale ndugu zako. Ni kama Yesu Kristo wakati anafanya ibada ya mwisho, Biblia inasema Elia akajitokeza, Musa akajitokeza, Petro akasema Bwana, na tujenge vibanda vitatu, kimoja ni cha kwako, kingine cha nani? Cha Elia, na kingine cha manake. Wafalme, unapokubali kutumika kama kuhani, kama mchungaji, kama mtume, Mungu anakuletea watu wa kaliba yako.
Amen. Amen.
Hebu pokea in the name of Jesus.
I receive.
May you receive them in the name of Jesus.
Unaweza pokea kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba alipotoka kupigana na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki. Kumbe unapozidi kuvumilia, unapozidi kupambana kama mpako wa mafuta, Mungu anakupa eneo, Mungu anakupa watu, Mungu anakupa marafiki. Wala usiogope. The most important thing, you should know that Jesus is your Lord and he is the way of life.
Amina. Cha muhimu lazima ujue Yesu ni Bwana wako. Yeye ni njia ya uzima.
Don't ever mind what the people terms against.
Usijali watu wanasema nini kuhusu wewe.
Mama yangu Mary nipinga, lakini ameondoka kwenye duniani hapa, amempokea Mungu wangu na akasababisha familia nzima wakasema, akasema wote wampokee Mungu wa mwanangu. Msiba wake nilisimama, watu kadhaa wa kadhaa walitubu dhambi wakamkiri Yesu, mpaka leo hapo kanisani pale EAGT. Maana lazima tujue si watumishi, Mungu hajifunui baada ya kuwa consecrated, kuwekwa mafuta, afu kwenda kuishi na watu wa ajabu ajabu mitaani. Mihogo inachomwa pale, naona kaa. Mchungaji mzima hata akili huna, ngoja nisimame kidogo kama kamanda hapa. Unakaa unasubiri muhogo uive. Unakaa na unapuliza, unapuliza. Huu ni ujinga kabisa.
Anointing inakuwekea hapo, unapuliza muhogo, unapuliza karanga, unapuliza. Huu ni upumbavu, haufai kabisa. Wewe ni kuhani. Na nisikilizeni watumishi, ninyi ni wachungaji. Nunua mwindi wako, viriga vizuri, weka hata kwenye mfuko wa mbele au kwenye mfuko wa makalio, nenda kale nyumbani kwako. Na hiyo ndio wisdom ya Mungu. Mbona mshangilii?
Hekima ya Mungu.
Huduma imefanyika kama ni huduma ya kipumbavu mbavu kwenye dunia. Hapana. Sisi we are sons and daughters of the kingdom.
Sisi ni wana na binti wa ufalme.
We are the sons and daughters of the kingdom.
Sisi ni wana na binti za ufalme.
Tunaonekana duniani, lakini nyumbani kwetu mbinguni.
Oh yes.
Duniani ni jimbo letu tu.
Amin.
Wacha tumwambie Yesu, umetuachia nafasi zetu, na ndio maana wale wale kutujengea makao, ili kwamba mimi nitakapotoka hapa ionekane kuna alama hapa ya Prophet Luo hapa.
Yeah. Amina. Amen.
Mimi najengewa mashine langu la maana kule. Sifahamu kama nitakutana na Pastor Eva, sijui. Kwa hiyo na yeye atasimama kwa zamu yake. Mimi na mashine langu kule la maana kabisa. Je, wewe ni mashine gani ulionalo? Lazima tufike mahali tutambue sisi Mungu anapotaka kumanifest kwenye kazi zetu, sisi tujiheshimu, tujiheshimu sana.
Kujidhihirisha.
Tujiheshimu. Kuhani leo mnakuwa anointed vizuri kabisa. Hebu angalia mkono wa mama yenu anaweka juu yenu, alafu anakuja baba anakuwekea, unakuwa mchungaji ovyo ovyo. Hii haipo. Hii haipo. Hii haipo. Nafikiri hii nilisema Pastor Eva, hii nitaweka alama kwa watoto na majirani zetu leo wamekuja kushuhudia. Na nataka wajue ya kwamba hili ni kanisa la kitume na kanisa la kinabii. Tunataka tukitoka hapo tukatawale na kumiliki. Kuhani, mchungaji, ukatawale kwa heshima, ukafungue maduka, ukamiliki maduka, ukafungue mashamba, ukawe ukafuge kuku. Na asubuhi nilikemea hapa, wewe unakaa kuotota na ndoto zako hapa, unafika mahali unatoa maandiko ya ajabu ajabu ili washiriki wakupe hela. Hapa kwenye madhabahu hakuna hela hapa. Hatuna hela hapa. Hela gani unapewa zimekunya kunyata, zimejikunja hivi. Mtu amelalia wiki nzima anajikunyata, wiki nzima anawaza nitoe 5,000, nitoe 2,000. Mpaka asubuhi mizimu ya kwao, asubuhi naamka Jumamosi kuamkia Jumapili, mizimu ya kwao ngambia sikiza, katoa 2,000 tu. Yule mchungaji bwana, mbona anavaa saa? Anakuja sadaka imejikunja, ukikunjwa hivi unakunja mara 8 mara 6. Unajua hii ni sadaka tu hii. Hata kama 10,000 imekuja imechoka kabisa, imekunjwa mara 8 mara 6. Yaani kama wachawi, tusiwe sisi hivyo.
Amina.
Watumishi lazima mkubali kutumika na kazi zenu. Kwangu kama mwalimu kuacha kazi, basi Mungu amethibitisha kweli. Na uniambia nabii, baba mimi nimeota mara 5 mara 6, nikamwambia nenda tena kaote, nenda tena kaote mpaka mara 30. Alafu tukubaliane kweli Mungu amesema. Mimi ujinga siutaki. Kama una kazi, Pastor Dorcas, una kazi yako, usikae kwa sababu umenunua kiwanja pale Kibaha. Baba mimi sasa naweza nikahubiri. Sikiliza, hata vitoto vidogo vinaweza kuhubiri. Naacha kazi, unaacha kazi. Haya ipo. Mungu alikupa hiyo. Labda Allah unaambiwa hii kazi ulihonga. Amen, ulipewa. Kama ulihonga acha mara moja. Namba 3 tukasema, namba 2 Namba 3 Tukasema namba 2, God empowers his people. You shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you.
Amina.
Yesu anawatenga wa kwanza wanafunzi wake. Anasema mtapokea nini? Nguvu. Kwenye utumishi wenu msiogope. Mlikaa nami kwa muda mrefu, sawa? Lakini sikiliza, hamtakuwa na Prophet Luo kwenye maisha yenu, sio kwenye struggle zenu, lakini kuna Roho Mtakatifu. Yeye atawaambia, yeye atawafundisha. Yesu anawasisitiza wanafunzi wake, msiogope, yuaja yu Roho Mtakatifu, namna kufanya kila kitu kwenye maisha yenu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 unaweza kaandika kile kuna haja kusoma. Namba 3, God brings spiritual renewal. Nimependa unapokubali kutumika, Mungu anakuletea mabadiliko mapya ya kiroho. Umekubali kwa mchungaji, umekubali kwa mtume, hata uogope. Namuonaga rafiki yangu Bishop pale. Nyakati ngumu Bishop, tafadhali naomba niangalie. Bishop nani? Naomba niangalie basi, hata ungesimama tu kwa heshima. Ungesimama tu mara moja. Unaona? Namuona anatwanga injili pale kwa Wagalindi. Wamemzoea. Sasa hivi nikamwambia mara mwisho nimekutana naye, nikamwambia Mungu wangu atakupa heshima. Juzi nimeona na speaker moja mpya, hongera baba. Mitaa inakwenda kuhubiriwa. Watu bila kuogopa. Nikamwambia sikiliza, unafika mahali utaachwa peke yako. Wewe dumu kwenye wito. Wewe dumu kwenye wito. Namshukuru Mungu sana kunipa pia mke wangu mzuri kukubali naye kutumika. Ni nzuri sana apostle. Unaona nzuri inavyotumika, mambo yanakuwa mepesi. Hivyo huyu mama naye ngwa kivyake vyake, ilikuwa ni shida nakwambia.
Unanena kwa lugha, nikwambia bana nena taratibu, lala, mimi unatupiga kelele. Lakini safari imekaa, imeiva, moto hivi inakwenda. Kwa lazima tukubali wachungaji kutumika. Aibu ni sehemu pia ya maisha, lakini Mungu ataleta urejesho. Amen.
Amina.
Tulikuwa magerezani, kwenye mashimo, umepakwa matope ya kila namna, Mungu analeta urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini point ya muhimu sana ni hii hapa. God advance his kingdom. Hii nimependa sana.
Mungu huinua ufalme wake.
Ndani yako Mungu anainua ufalme. Mungu amekataa kukaa sasa juu mbinguni. Mungu akatana nita sasa 2006 nikiwa hapa mara ya pili udhihirisho wa ile eneo ambalo nimepata. Akaniambia watu wangu wananikiri kwenye vinywa vyao sana, lakini mioyoni mwao misimo. Ninakutuma wewe, mimi ni Mungu mwenye wivu. Kawaambie nataka unipeleke mimi kupitia fundisho nilokupa. Mimi nakaa ndani ya mioyo ya watu. Yaani you feel kile unachokufanya unasubiri uongozi wa nani? Wa Mungu. Seek ye first the kingdom. Biblia inasema tafuteni kwanza nini?
Ufalme wake.
Ufalme. And his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Na vyote hivi mtazidishiwa.
Mathayo 6:33 tutasoma kwa muda wako. Ni muhimu kuangalia wakati nitamuinua Pastor Eva aje hapo kwa muda awafanyie consecration, lakini baadaye nitamalizia na hiyo eneo la mwisho kabisa la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Nini pointi yangu ya mwisho wachungaji, mitume, maaskofu? Makofi matatu kwenu ambao nimewataja. Mbona makofi machache sana tafadhali? Kubali wito wa Mungu. Call to consecration.
Wito kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Amen.
Amen.
Ukubali. Usiseme kwa sababu nimetumika chini ya prophet, kwa hiyo nisipokubali nitachekwa au nitaonekana kuwa na kiburi. Hata sasa mafuta ambayo nimeyaombea hapa naweza nikahairisha nisikuwekee. Amen. Najua kuna viongozi ambao wako ndani ya kanisa na ninyi ambao mmepandishwa rank kwa wachungaji ambao ndio wazee wa kanisa. Katika mfumo wa apostle, wazee wa kanisa ndio nani? Wachungaji. Mfumo wa church, wazee wa kanisa nani? Ni pastors. Sasa hapo kwenye huduma yangu mimi, wazee wa kanisa nimeachana nao, nimewafanya kuwa ni wachungaji, ndio wazee wa kanisa. Kwa hiyo hapa kuna mzee kiongozi mnapoona, kuna katibu kiongozi, yuko pale katibu kiongozi yuko pale, huyu ndo mshauri wangu ambaye sasa ndio mzee. Kuna mzee mwingine kiongozi ambaye yuko hapo. Kwa hiyo hawa wengine ni watendakazi, lakini ni wachungaji na ni wazee kwa renki zao. Kwa hiyo wanakuwa chini ya pastor kiongozi ambaye ni Pastor Eva. Yeye ndo anawapangia majukumu. Mimi tena sina wajibu. Mimi wajibu wangu ni kuhakikisha chache baba ninapauli walimu, niwawekee madhabahu gani, ndio wajibu wangu. Ndio maana ya kuwa consecrate hawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kuna wito maalum Pastor Dorcas wa kutengwa na Mungu. Amen. That's why ninasema call to consecration.
Wito kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Niseme kwa uchache haya kwamba today God calls his people
Leo Mungu anawaita watu wake kurejea kwake
to return to him with all their heart.
Na moyo wote, kwa moyo wote.
Huduma yetu isiyo kwa sababu ya elimu tulizo nazo. Huduma zetu zisio kwa sababu ya theolojia tulizosoma. Mimi nimesoma tena, mimi ni expert wa, mimi ni legal expert. Apostle Geoffrey, expert kwenye nini? Business au nini? Unasoma nini? Bachelor yako. Business. Hebu angalia, hatuji na mavyeti yetu hapa. Si nilisoma sheria, nikasoma theolojia, nikasoma sociology, philosophy, but we don't, hatuna hii kitu. Zinatuongoza tu, amen, kupata information. Mshangilia Bwana Yesu. Kwa hiyo Apostle James, najua una advanced diploma ya theology. Apostle Julius, una diploma ya theology.
Yes. Amen.
Pastor Eva ana masters of theology.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hatujivunii hizo. Kwenye madhabahu tukileta hivi vitu, Roho Mtakatifu mnamfungia jela. Niongee kwa utaratibu, nafikiri nieleweke. Si unaeleweka jamani?
Amina.
Roho Mtakatifu anakufungia, unamfungia wapi?
Jela.
Jela.
Kwa ni lazima tujue Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 anasema turn ye even to me with all your heart.
Nigeukieni sasa nyinyi wote kwa moyo wenu wote.
Maana yake call to consecration.
Wito kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Kila mmoja anampokea Yesu awe ready to be consecrated.
Amina.
Wageni ambao mmekuja hapa, mko chini ya apostle, mko chini ya pastor, chini ya mama pastor hapa, tambueni ninyi hamjawahi kumuona Mungu na hamtamuona Mungu kwenye macho yenu. Ninyi mnamuona Mungu kwenye maisha ya makuhani mliokuwa nayo.
Amina.
As far as unavyozidi kuwa obediently
Unapokuwa mwenye mtii
kwa mtumishi wa Mungu au baba yako au mama yako wa kiroho, ndivyo Mungu anavyojifunua kwako. Tunaelewana vizuri hapo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi walinielewa? Naomba nimsimamishe Pastor Eva aje hapo aseme neno lolote na watamkie hao ambao wanahitaji kuwa consecrated, na atawapaka mafuta. Mtakachokifanyika, mtakuja mbele kwa hatua ya kwanza, na hatua ya pili ya mwisho nitawekea mafuta mimi na wale watumishi ambao wamekuja hapa watanisaidia kuomba pamoja na nyinyi. Pastor Eva, karibu sana tafadhali. Kwa sababu ya muda, kwa sababu muda si mrefu inabidi arudi Dar es Salaam, lakini kwa sababu upendo inabidi awepo. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Sitakuwa na mambo mengi kwa sababu ya muda. Nitakuwa na mambo machache tu kwa ajili ya heshima ya wale ambao wamekuwa tayari kuwekwa wakfu siku ya leo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunapopaendea ni mahali ambapo tunakwenda kumtumikia Mungu. Ameshasema baba tangu asubuhi kwamba huduma ambayo tunaiendesha sisi si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya mataifa na dunia kwa ujumla.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitaomba nisome andiko kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 17. Naomba atakayepata anisomee kwa wepesi zaidi kabla sijafanya lile ambalo liko mbele yangu. Alafu mwingine atafungua Wakolosai 4, 5, 6. Nitasoma mistari hii miwili kwenye hichi kitabu kimoja.
Biblia inasema, mwambieni Arkipo iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize.
Yes. Anasema muangalie, mwambie Arkipo. Leo namwambia Prophet Julius, leo namwambia Pastor Bahati, namwambia Dorcas, namwambia yoyote ambaye yuko tayari pale kwenye neno Arkipo, weka jina lako.
Julius. Amina.
Anasema mwambie Arkipo iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Hauingii leo kuwekwa mafuta, hauingii leo kwenye agano la kumtumikia Mungu kama fashion, kama kawaida, kama mazoea. Angalia kwamba unayo huduma ndani yako, unapaswa kuiangalia na kuiishi siku zako zote. Mwenye nafasi ya profeti akae kwenye profeti, mwenye nafasi ya uchungaji akae kwenye uchungaji, mwenye nafasi ya unabii akae kwenye nafasi ya unabii, ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia neno hili, iangalie ile huduma unayoitiwa leo. Ile huduma inayokufikisha kwenye tukio hili la leo unapaswa kuiangalia. Ninapokuwa nje mimi ni nani? Ninapokuwa ndani mimi ni nani? Sijui mnanielewa sawa sawa.
Amina.
Isiwe na kuwa mchungaji ninapokuwa kanisani, isiwe na kuwa mchungaji nitapokuwa karibu na wazee wa kanisa au karibu na wachungaji wengine, ndipo navaa ile heshima ya uchungaji. Napaswa kuvaa heshima ya utumishi popote nitakapokuwa.
Amen. Amen.
Bahati nzuri umekuwa shahidi na nimekuwa shahidi mwaminifu. Nimekuwa nje ya familia kwa muda wa miaka 2. Nimerudi, nimepoteza chochote? Maana yake ni kwamba nikiwa kule nilijitambua mimi ni kuhani, lazima nitunze ukuhani wangu pamoja na mazingira magumu. Ninapokuwa nyumbani mimi ni kuhani pamoja na mazingira magumu, bado nabakia kutunza ule wito wa kwamba mimi ni kuhani.
Amen.
Maana unapotengwa, tunapokuweka wakfu unatengwa. Ukitengwa hautafanya chochote.
Si ni kweli watumishi?
Amina.
Hautafanya chochote, hautavaa chochote, hautaongea chochote, hautakwenda kokote. Kuna mahali lazima utaweka mipaka kama mtumishi.
Amina.
Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Ningeweza kuzungumza mengi, lakini kwa sababu ya muda sitaki kwenda sana. Lakini chukua neno hili kwamba kitendo kinachokwenda kufanyika leo kinakuingiza kwenye vita mpya.
Amina.
Kinakuingiza kwenye ratiba mpya. Kinakuingiza kwenye muonekano mpya. Ninaponyanyua mguu tu nijue mimi ni mchungaji. Ninapokwenda popote nijue mimi ni nabii. Nina mafuta ya kitume. Tuko pamoja?
Amina.
Kwa nini nasema hivyo? Ukishakuwa kwenye renki ya utumishi, kile utakachokifanya wewe na atakachokifanya mwingine, maadamu ni kibaya, hukumu yako wewe, kama huyu atapata miaka 2, wewe utapata miaka 10. Yaani wale wanaokuzunguka, mashahidi wale wanaokuzunguka watakuhukumu kwa sababu wanaamini wewe ni mtumishi wa Mungu. Wakiamini mtumishi wa Mungu anajua kila. Kwa hiyo kufanya makosa kwa mtumishi wa Mungu wanaamini ni makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona hiyo vita eh? Kwa hiyo tambua hapo unapokwenda, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani kuwa balozi mzuri ndani na kuwa balozi mzuri wapi? Nje. Wewe utasababisha watu wengi waje kwa Kristo kwa sababu umekuwa balozi mzuri kule tunakoishi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunakwenda viral. Kuna watu walikuwa hakujui kama wewe ni mchungaji, leo watakujua kwamba ni mchungaji kwa utambulisho wa kola.
Amina.
Unajua kwa nini wachungaji hawapendi kuvaa kola? Wanajua kwa nini hawapendi kuvaa kola. Si ndio?
Amina.
Biblia sinasema mtawatambua kwa matendo yao. Sasa kama hafanyi vizuri, avae utambulisho tena? Avae utambulisho asutwe?
Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa usisubiri watu wakusute, Roho Mtakatifu akusute ukiwa peke yako.
Amina. Amina.
Tunaenda pamoja.
Amina.
Naomba twende Kolosai 4:5-6. Ni andiko langu la mwisho, sitaenda mbali. Kolosai 4:5-6. Ni pale pale ulipokuwa, pandisha juu, maana ile tumesoma 17 kwa habari ya Arkipo. Nisomee Kolosai 4 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Yes. Anasema nendeni kwa hekima mbele yao wale walio wapi?
Nje.
Maana yake uwe unapenda uwe hupendi, lazima utambue ninaongea nini, ninafanya nini katikati ya mtu asiyeamini.
Amina.
Anasema nendeni kwa hekima katikati ya wale walioko nje. Anazingatia mkiukomboa nini?
Wakati.
Hata kama umekwenda kushuhudia, hata kama umpelekea mtu habari za Yesu, keep time. Anakusikiliza, ongea. Unaona kabisa hakusikilizi, mwache, njoo siku nyingine. Sio unang'ang'ana umemshikilia. Wakati wa Bwana bado.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpe time aweze kufanya mambo mengine. Umepanda mbegu, kuotesha sio kazi yako, ni kazi ya aliye juu. Mwenye kanisa ndo kazi yake kuotesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa neno hili tu nataka nikwambie, yule aliyoko kule nje sio mzuri kama wewe, hana ufahamu mkubwa kama wewe. Anachohitaji ni wewe usababishe awe mzuri kama wewe, awe na ufahamu kama wewe. Kwa hiyo usimwendee kana kwamba anajua kama unavyojua wewe. Tunaelewana? Tuenende wapi? Kwa hekima katikati ya wale tunaowaendea. Hekima kubwa sana inahitajika. Kwa sababu gani? Wewe unayo neema, umeshapata ufahamu. Yule kule nje yeye hajui kama uzinzi ni dhambi, yeye anakwenda tu. Hajui kama ulevi ni dhambi, yeye anakwenda tu. Hajui kama kutembea nusu uchi ni makosa, yeye anakwenda tu. Unapokutana naye usimsimange, usimrarue, nenda naye kwa hekima. Nenda naye kwa hekima. Yesu anajua.
Amina.
Yesu anasema sikuja duniani kwa ajili ya wenye afya, nilikuja kwa ajili ya wagonjwa. Wagonjwa wenyewe ni ulevi, ugonjwa wenyewe ni uzinzi, ugonjwa wenyewe ni kutembea nusu uchi, ugonjwa wenyewe ni madawa ya kulevya.
Amina.
Ndiko hao anaowataka waje kwenye madhabahu. Kwa hiyo unapokwenda katikati yao unatakiwa utambue huyu anayetembea nusu uchi anatakiwa aje chachi, lakini ni namna gani atakuja? Anaweza akaja yuko nusu uchi vile vile kama alivyokuwa kule nje, si amekamatwa ufahamu? Akija usimshangae. Alafu wapendwa, nikisema tuna ulokole wa kinafiki, mulipokee, mfanye prayer point.
Amina.
Si mnanielewa?
Nikisema walokole tuna ulokole wa kinafiki, chukueni kama prayer point, sijakutukana. Iko hivi, ukimwona kule mitaani mdada amevaa nusu uchi, unapita tu unaendelea na mambo yako, si ni kweli? Lakini huyo huyo akipapatua poli kwa poli akafanikiwa kuja kanisani, angalia mnavyomshangaa. Mnamshangaa mpaka nawashtukia. Si ni hatari hiyo jamani? Ameruka vihunzi vingapi na hicho kijinsi chake mpaka amefika kanisani?
Oh yes.
Ameruka vihunzi vingapi mpaka amefika kanisani? Binti amevaa pensi, amevaa kisketi kifupi, amevuka mangapi mpaka amefika kwenye madhabahu? Baadaye umsaidie, unaanza huu ni umbea.
Amina.
Mwache atulie, ataona mbona mimi nimevaa tofauti na wengine, mbona mimi, atabadilika mwenyewe. Lakini tunaanza kumpiga mawe. Amevuka milima mingapi mpaka amekuja?
Oh yes.
Hata kama amekuja mabega wazi, amekuja amevuta kifua kimesimama chote kiko wazi, muache. Aliyemtoa kwenye vilima na mabonde akamleta, atamshepu.
Amina.
Alafu atafanana na wewe ambaye umeshakuwa mzuri.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wachungaji tuko pamoja.
Amina.
Wachungaji mnanielewa?
Amina mama.
Katika yote nimesema zingatia muda. Usiongee na mtu muda mrefu mpaka ukamkera. Unajua hapa town, usiongee na mtu muda mrefu mpaka ukamkera akachoka kukusikiliza.
Oh yes.
Ongea naye in short, amekuelewa amekuelewa, na kama sio kukuelewa hata ukiongea masaa 7 hawezi kukuelewa. Tunaelewana?
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 6 anasema maneno yenu yawe na ladha, maneno yenu yawe na neema, maneno yenu yawe na ladha, akimaanisha ya kwamba unapozungumza na mtu habari za Yesu zimvutie. Anapokutana na wewe ajisikie nimekutana na mtu wa suluhisho la shida yangu. Akutane na mtu ambaye anaposema na wewe aone kumbe hata nilikuwa sihitaji fedha, nilihitaji neno moja tu kutoka kwenye kinywa chake. Aliponisemesha leo niko hapa nilipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaposema maneno yenu yajawe na neema, anamaanisha ya kwamba neno lako lijawe na neema, maana unachoniambia kinipe majibu ya kesho yangu. Kinipe majibu ya kesho itakuwaje? Kinipe majibu ya huduma yangu itakuwaje? Kinipe majibu ya ndoa yangu itakuwaje? Kimpe majibu ya familia yake itakuwaje? Unapoongea naye, muombe Mungu unapoongea na mtu aone anapokea majibu ya kiungu kutoka kwenye kinywa chako.
Amina.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Sio unakutana na mtu unamrarua tu, unamrarua tu. No, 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 no. Ametoka huko ameshaumizwa, ametoka huko ameshajeruhiwa, anahitaji daktari ambaye ni wewe.
Amen.
Nani anaamini watumishi wa Mungu ni madaktari?
Amina.
Nani anaamini watumishi wa Mungu ni madaktari?
Amen.
Tumeshaponya sana. Tumeshaponya. Kuna mtu anakuambia nimeenda hospitali na hospitali ile na hospitali ile, lakini nilipofika hapa niko hivi nilivyo. Amepona ni kwa sababu ya lile neno lililojaa neema alilokutana nalo. Haleluya. Nimalize kwa kusema hivi. Tutaimba ule wimbo wa Bwana uliowaita. Wakati huo wale ambao wako tayari kuwekwa wakfu, tutaimba huu wimbo wa confession, kuconfirm kwamba niko tayari, nitakwenda kupeleka neno. Tutaimba ule wimbo wa Bwana uliowaita, alafu baada ya hapo nitakuwa nikitamka matamshi kwa ajili ya wale ambao wako tayari kusafiri na huduma hii ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith. Na wale ambao wanawekwa wakfu leo, nitakuuliza swali moja: uko tayari kuzaliwa na Pastor Eva na kisha kulelewa na Prophet Luo? Uko tayari kuzaliwa na Pastor Eva then kulelewa na Prophet Luo?
Amina.
Na waomba msoge mbele. Wakati huo naomba ule wimbo wa Bwana uliowaita. Wewe unaenda kuweka wakfu leo, imba ukimaanisha. Naomba tusimame wote kwa pamoja, muendelee kusogea mbele.
Bwana waita.
Jehova uketie mahali palipoinuka, ni saa Bwana ya kukuletea uzao, ni saa Bwana ya kulileta kanisa mbele zako, ni saa Bwana ya kukuletea Bwana watenda kazi kwenye madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith katika jina la Yesu Kristo. Edwin, ninakuzaa katika jina la Yesu, na kuzaa katikati ya madhabahu ya saa ya urejesho. Mlezi wako ni Prophet Luo. Utatumika katika jina la Bwana, utatumika katika Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuzaa Pastor Noah, utatumika kwenye madhabahu ya saa ya urejesho chini ya Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Albert, ninakuzaa katika Roho Mtakatifu, utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho chini ya mlezi na mwangalizi Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuzaa Mboma chini ya madhabahu ya saa ya urejesho, baba yako akiwa mlezi Prophet Luo, ninakuzaa utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith katika jina la Yesu Kristo. Pastor James, ninakuzaa chini ya madhabahu ya saa ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho chini ya mlezi Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Apostle Julius, ninakuzaa leo kwenye madhabahu ya saa ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Utatumika chini ya malezi ya Prophet Luo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Bahati, ninakuzaa leo chini ya madhabahu ya saa ya urejesho, chini ya madhabahu ya saa ya urejesho, ukiwa chini ya malezi ya Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuzaa Dietrich kwenye madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory kwa jina la Yesu Kristo. Utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith kumletea Bwana mazao, kumletea Bwana kanisa lililo takatifu katika jina la Yesu Kristo. Pastor Dorcas, ninakuzaa leo chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith. Utatumika chini ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuzaa Josephina, nakuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni pasta utakayemletea Bwana mavuno kwa jina la Yesu Kristo. Nakuzaa leo chini ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Aprojina is a pastor, ninakuzaa leo kwenye madhabahu ya saa ya urejesho pamoja na kanisa la Victory Faith kwa jina la Yesu Kristo. Utatumika chini ya malezi ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Abigaili, ninakuzaa leo kwa pasta chini ya madhabahu ya saa ya urejesho. Utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho ndani ya malezi ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Gloria the pastor, ninakuzaa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith katika jina la Yesu. Utatumika kumletea Bwana uzao katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, neema pasta, ninakuzaa leo, utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo, chini ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Ukatumike kumletea Bwana uzao katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, jina la Esther, ninakuzaa mchana wa leo kusimama kwa pasta katika jina la Yesu. Utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory Faith chini ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Anita, ninakuzaa mchana wa leo kwa pasta, utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho pamoja na baba yako Prophet Luo kwa ajili ya kumletea Bwana uzao katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakuzaa. Mary, ninakuzaa leo katika jina la Yesu chini ya madhabahu ya saa ya urejesho. Utatumika chini ya malezi ya baba yako Prophet Luo kwa ajili ya kumletea Bwana kanisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninamzaa Teddy mchana wa leo, Pita kwa jina la Yesu, utatumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho kwa jina la Yesu, ukiwa chini ya malezi ya Prophet Luo kwa ajili ya kumletea Bwana kanisa lenye heshima, kanisa lenye ubora katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Jeni ninakuzaa mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa la Victory, kwa jina la Yesu utatumika chini ya baba yako Prophet Luo katika jina la Yesu Kristo. Zawadi, ninakuzaa mchana wa leo, utatumika chini ya baba yako Prophet Luo ndani ya kanisa la Victory Faith katika jina la Yesu Kristo. Bwana akafanyike kwa sababu ya wewe kuletewa mazao, kuletewa kanisa lililo safi katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Amen. Amen.
Jesus. Hebu simameni kwa miguu na tuwashangilie makofi. Kwa makofi mazuri. Hatua inayofuata ni ya mwisho, nitaomba watumishi wote ambao wamehudhuria hapa, mtasogea, mtavua viatu vyenu, mtakaa kwenye carpet, amini, mtasimama kwenye carpet ambayo mmeliandaa wenyewe, na kila mmoja ana kitambaa mkononi mwako. Hebu fungua hicho kitambaa, kishike mikononi mwako. Biblia inasema kwamba tutawakunguta maadui zetu, tutawakunguta maadui zetu. Ninaamini kwenye wito wa huduma kuna vitu vingi na mengi nimesema, lakini kikubwa ni udhihirisho tu wa Mungu. Amen. Kikubwa ni udhihirisho wa Mungu. Kwa hiyo nataka niviombee vitambaa iwe kama sehemu ya fimbo, sehemu ya utawala. Hicho kitambaa nitakiweka wakfu. Miujiza itaanzia hapa hapa. Kitambaa umenunua mwenyewe, lakini muujiza utaanzia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kitambaa uta apply eneo lolote, hakikisha unakuwa nacho kama sehemu ya fimbo isiyo fashion. Hebu kinyoshe juu, sema Bwana Yesu, wewe ni mwokozi wa maisha yetu,
Ni Mwokozi wa maisha yetu,
na leo tumekubali kutumika shambani mwako.
na leo tumekubali kutumika shambani mwako.
Wakati unawatuma wale tenashara
Wakati unawatuma wale tenashara waende mahali mahali,
waende mahali mahali, uliwaambia wasibebe kitu chochote,
uliwaambia wasibebe kitu chochote,
lakini ilikuwa ni ishara ya fimbo mikononi mwao
lakini ilikuwa ni ishara ya fimbo mikononi mwao.
kama sehemu ya kutiisha. Tunatangaza mchana wa leo, sisi kama wachungaji,
Sisi
wachungaji watarajiwa, tunaotarajiwa kuwekwa wakfu, vitambaa hivi viwe ni fimbo kwetu dhidi ya wabaya, dhidi ya wasema mabaya, dhidi ya vinywa vya mbwa, katika jina la Yesu.
dhidi ya wabaya, dhidi ya wasema mabaya, dhidi ya vinywa vya mbwa, katika jina la Yesu.
Nyosha nivitamkie mema. Baba, katika jina la Yesu, mbingu zinaona majira haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ziko fimbo mikononi mwa watumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Ninatamka majira haya, Roho Mtakatifu, kamata hivyo vitambaa kama sehemu ya ishara yao, katika jina la Yesu.
Iko fimbo mikononi mwako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Iko fimbo Bwana, iko fimbo Bwana, iko fimbo Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, na viachilie vitambaa hivi vikawa kama sehemu ya neema na kibali, kama sehemu ya upako na uweza, mahali popote wakawa sehemu ya makubaliko, hata pale watakapozuiwa.
Hiyo fimbo ikawa ni sehemu ya kibali na uweza katika jina la Yesu Kristo. Ikasimame kama mambo popote watakapokwenda katika jina la Yesu Kristo.
Kitambaa hiki na kielekeza mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni fimbo itakayokwenda kubadilika, itakayokwenda kuachiliwa, itakayokwenda kuwatoa kwenye kila aina ya utumwa, in the name of Jesus Christ.
Iwe fimbo, iwe ni fimbo ya Musa, iwe ni fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ambayo Bwana itakayokugeuza mambo, itakayogeuza mambo katika jina la Yesu Kristo, itakayogeuza mambo in Jesus name.
Vueni viatu vyenu, kaeni hapa. Pastor Apostles, nitaomba wale watumishi wa Mungu watasimama nyuma ya hao ambao watarajiwa kuwa wachungaji. Hizi na nini kola zenu itakuwa uthibitisho, nitawavisha mimi mwenyewe hapa hapo hapo. Kwa hiyo I don't know mtasimamaje mlivyopanga sijajua, lakini kitambaa chako hiki utakilaza chini. Haijalishi kapeti ni dogo, mtalala hivi hivi kwa sababu ninyi ndio mlipaswa mliandaa hayo, sio mimi tena. Sawa? Kama kwenye vumbi laleni pale. Weka kitambaa chako chini, Utalala hapo, yani uso wako utalalia kwenye hicho kitambaa. Tunaelewana vizuri? Haya, niongea kwa Kiingereza tuelewane kwa sababu muda wangu ni mchache sana. Tayari umetamkiwa mema na mama yenu kama mchungaji, lakini mimi ni nabii, nataka niwaoneshe wapi kwenda. Apostle Geoffrey tafadhali, na mama wachungaji wote, yes Bishop, naomba tutasimama. Mtalala, Kiswahili kinaeleweka vizuri? Mnalalia hivyo vitambaa. Tafadhali, Kiswahili mbona kama kieleweki? Unachagua hata kwenye vumbi lala, kwa sababu si ndio nyenye nani mmenunua vitambaa nani. Tumejifunza utii. Mtasema maneno haya mkiwa mmelala hapo kama sehemu ya ishara. Hebu semeni, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, tunanyenyekea kwenye madhabahu. Ni kama nilivyolala kwenye madhabahu, nimekubali sasa kutumika chini ya madhabahu ya saa ya urejesho na kanisa nzuri la Victory Faith Dodoma, Tanzania. Tunatangaza leo, ninatangaza leo, mimi Prophet Luo, unataja jina la ya hiyo huduma ulionayo. Mimi Prophet Luo, kwa akili yangu na ufahamu wangu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, leo nimekubali kuwa consecrated, kutengwa na watu wa thamani ndogo na kwenda kwenye thamani nyingine kubwa, kuwa muamuzi katikati yao mbele ya madhabahu hii na wale malaika wanaohudumu kwenye madhabahu, wale malaika watakatifu, najiunganisha na ile nguvu na zile roho saba, sawa sawa na kitabu cha Isaya, roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, roho ya nguvu. Ninatamka kuanzia sasa katika jina la Yesu, nawekwa wakfu. Hebu nipe chupa ya mafuta ile. Nawekwa wakfu sasa. Mafuta yanatoka kwenye chupa
Mafuta yanatoka kwenye chupa
kama sehemu ya kutengwa katika jina la Yesu.
kama sehemu ya kutenga katika jina la Yesu.
Ninatamka leo, niko tayari kupokea katika jina la Yesu.
Ninatamka leo, niko tayari kupokea katika jina la Yesu.
Nimesema kilalio cha kitambaa kama sehemu ya utii na unyenyekevu.
Amen.
Sio mnaendelea kwa sababu naweza nikakukanyaga hapo. Sasa nakutuma kwenye shamba la Mungu. Kwa hiyo unahitaji kubembelezwa, unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lalia hicho kitambaa ambacho wewe mwenyewe umekinunua. Nimesema lalia, Kiswahili kinaeleweka vizuri?
Amen.
Kwa sababu nitapita pia juu ya mgongo wa mtu kama mtakaa vibaya. I'm telling you. Baba, katika jina la Yesu, naomba wachungaji tunyoshe mikono hapa, mitume na manabii hao tunawatuma sasa. Hebu tuseme, Baba, katika jina la Yesu, sisi kama mitume na manabii, kama makuhani wa madhabahu, tunanyosha mikono juu ya hao wateule
Baba, katika jina la Yesu, sisi kama mitume na manabii, kama makuhani wa madhabahu, tunanyosha mikono juu ya hao wateule na kuwatamkia mema.
na kuwatamkia mema. Tunatamka uzuri kwenye maisha yao na huduma mpya wanayotarajia kuiendea.
Tunatamka uzuri kwenye maisha yao na huduma mpya wanayotarajia kuiendea.
Ewe Roho Mtakatifu, kashuke kwa ishara ya mafuta watakayokwenda kumiminiwa katika jina la Yesu.
Ewe Roho Mtakatifu, kashuke kwa ishara ya mafuta atakayokwenda kumiminiwa katika jina la Yesu.
Ngoja niombe. Baba, nakushukuru. Leo ni siku ya 23. Kila aliyolala kwenye madhabahu kuonesha kwamba utii, yuko tayari kufa kwa ajili ya utumishi wako, e Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu wa nyakati za mwisho, nimekamata chupa ya mafuta. Roho Mtakatifu, penya uwezavyo. Wewe ni mafuta, wewe ni nguvu. Napokwenda kuyamimina mafuta haya juu ya kila mmoja aliyolala hapa, maisha yake yakabadilishwe. Kama kuna nguvu za mizimu, mizimu ya ukoo iliyosimama ya kwamba wasikubali kutumika, madhabahu za kichawi, madhabahu za kishirikina, leo hii kwa mafuta haya napoyamimina kwenye vichwa na juu yao, ninatangaza miili hii, vichwa vyao na vidediketi, Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mafuta haya ya kutenge sasa na kila madhabahu za kichawi, na kuleta kwenye madhabahu ya Kristo, na kuleta kwenye wivu wa Mungu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia mafuta kama ishara ya kutenge na kila mila na tamaduni kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta haya kama moto, moto ulao dhidi ya ushirikina na uchawi, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia majira haya na kufanya kuwa mchungaji wa madhabahu takatifu ya Mungu. Ninakutangazia kuanzia majira haya, wakati huu tena, napoachilia mafuta haya kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia mafuta haya na kutenga na wale watu wenye midhaa. Wewe utakuwa kiongozi, ukawe mchungaji mwaminifu, uwe mwaminifu kwenye madhabahu takatifu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia mafuta haya kama ishara ya neema, kama ishara ya kibali. Nikisha kuwekea mafuta unasimama pale na kitambaa chako, itakuwa ishara, hatua nyingine ya kukuvesha. Ukishawekea mafuta tu, tafadhali nipesheni wote, mtasimama huku. Yes. Yes. Naachilia mafuta haya kama ishara ya kutenga. Usitumike mahali pa chini kuanzia leo, na kupandisha renki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu ya mafuta kama ishara ya neema na kibali. Natamka kuanzia leo kwa jina la Baba,
Inua kichwa
kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia mafuta haya kama anavyomwagika, yafanyike ishara adui zako waanguke chini. Natamka kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Natamka uhai na uzima kwenye maisha yako. Kama mafuta yanavyomwagika chini, adui zako wakaibike. Roho Mtakatifu wa mwalimu na kiongozi wa kwako siku zako zote za maisha. Naachilia mafuta haya kama kuhani wa madhabahu hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mafuta yanavyomiminika, yanavyoachiliwa chini ya ardhi, ndivyo adui zako wakaibike. Utamiliki, utatawala, utaongezeka. Akili na ufahamu wako na ufungua kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia mafuta haya kama ishara ya neema na kibali. Ninatamka uende ukafanikiwe, ukazidi kudumu kwenye madhabahu na ukadumu kwa unyenyekevu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naachilia mafuta kama ishara ya neema na kibali, na kutenga na nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina. Kama kuna madhabahu zilizojipanga kwenye maisha ili ya kuweke chini, I dedicate you na kuweka wakfu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukafanyike bora kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka sasa neema na kibali. Naachilia mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu na kutenga na kila kazi za kuzimu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Natamka kuanzia sasa nikiwa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeachilia mafuta kwenye utosi wa kila moja, ni ishara ya kuwatenga na kuwatoa mahali pa chini. Sawa sana Yeremia 1:10, nimewafanya wawe juu zaidi. E Bwana, watamiliki, wataongezeka, watatawala, watastawi. E mfalme wa falme, kuanzia majira haya kwa jina la Yesu Kristo, hawa sio washirika tena wa kawaida. Hawa sasa ni watendakazi kwenye shamba lako, e mfalme Yesu Kristo. Wao ulisema, enendeni duniani mote mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Na hawa sasa ni viongozi, hawa sasa ni watawala, na wafanya kuwa utawala na ufalme kwenye maisha yenu. Sogeni hapa sasa, kila mmoja akishika skafu yake ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu mkipiga magoti sasa, alafu wachungaji nitapomvesha mtu skafu yake, pastors nitaomba mnisaidie kutamka mema juu yao. Yes.
Nimesogea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia mikono yangu
Kwangu tamu kabisa kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti.
namwamini, nimemwona thabiti. Yesu
Yesu
wa thamani,
wa thamani, ahadi zake kweli.
ahadi. Imba Yesu,
Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti.
oh, nimemwona thabiti. Yesu
Yesu
wa thamani,
wa thamani, ahadi zake kweli.
kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Kumtegemea Mwokozi
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kabisa.
kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa. Imba Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti.
namwamini, nimemwona.
Hebu nyosha mikono juu. Wakati huu nimkaribishe ambassador rafiki yangu Prophet. Pole sana Prophet, tafadhali karibu kwenye madhabahu. Nataka useme na dakika 5 tu. Yes, pole sana kwa kuchelewa kwa kweli. Pole sana, gari imekusumbua sana. Mimi nimemaliza kwa eneo hili, lakini una neno la kusema kwa ajili yao kuanzia majira haya na wakati huu. I declare in the name of Jesus, wachungaji na mitume kwenye madhabahu hii mmetengwa na kila aina ya nguvu za giza, na muda huu mtatumika kwenye saa ya urejesho kuanzia hapa na kwenda duniani kote kwa ajili ya Kristo. Imekuwa kwenu in Jesus name. Welcome my brother. Naomba tuketi tafadhali wachungaji, tukae dakika 5. Ilikuwa ni mpya.
Amen.
Neno. Karibu sana prophetess. Yes, over there. Tuketi kwa altar mara moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hongereni sana wote ambao mmesimikwa leo. Haleluya. Mungu awabariki sana wote ambao mmefanyika kuwa baraka kwa ajili ya madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza. Nilitamani kuwepo hapa mapema kweli, lakini adui na yeye ana ya kwake. Amen. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, nabii wa Bwana Prophet Luambano, mimi nakufurahia sana. Amen. Na Mungu azidi kukuinua kila hatua. Lakini unafanyika kuwa baraka kwa sababu una mke mzuri. Amen. Mama yetu Eva, Mungu akubariki sana mama. Mimi nimekuwa naongea na wewe online ukiwa unafanya kazi ya Mungu tena mahali pengine, tunabarikiwa na wewe sana. Amen. Hongereni kwa kuzaa watoto wazuri. Tunaamini kabisa kwamba ninyi mliofanyika baraka kwenye hii kanisa, Mtaendelea kuwa nuru kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naomba niwaambie kwamba jambo ambalo mmelichagua leo, mmechagua jambo gumu. Haleluya. Jambo hili halina matumaini. Ni sawa na tairi ya gari ikishakuwa imekaa kwenye gari, haina namna, ni lazima itembee. Kazi hii ambayo mmeichagua ni ngumu. Haleluya. Kama mwanzoni mlikuwa mnafanya hii kazi kwa kucheza cheza, lakini sasa baada ya kuvaa hizo kola, jambo ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kuwachukia watawachukia zaidi leo kuliko zamani. Amen. Hata wale waliokuwa wanawapenda sasa watawakalia mbali. Hiyo kola mliovaa imebeba jukumu zito sana katika ulimwengu wa mwili, lakini zaidi sana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Watumishi wa Mungu huwa hatupendwi na hatutakiwi kupendwa kwa sababu wanaotupenda huwa hawataki kufuata yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni maadui wa wengi kwa sababu tunaihubiri kweli, na walio wengi huwa hawataki hiyo kweli. Haleluya. Sasa nataka nisome mstari mmoja tu kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 13. Matendo ya Mitume ule mlango wa 13. Alafu tutasoma ule mstari wa 46 na mstari ule wa 47. Maandiko yanasema, Matendo ya Mitume mlango wa 13 46, anasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima mafuta haya yapakwe kwenu kwanza. Amen. Lakini kwa kuwa wako ambao wanalisukumia jambo hili mbali na kujiona kuwa ninyi wenyewe hamkustahili uzima huu wa milele, angalieni twawageukia mataifa. 47 anasema kwa sababu ndivyo tulivyoamliwa na Bwana. Anasema nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, baba na mama hapa leo wamewasimikeni. Kazi ambayo baba na mama wamewapa si kazi ndogo. Lakini ninaamini ya kwamba wako watu ndani mwenu wamesimikwa leo na hawaipendi hii kazi. Sijui unanielewa ninachosema. Inawezekana ndani yenu mliosimikwa hapa leo wapo ambao hawaipendi hii kazi. Inawezekana umesimikwa kwa sababu umefuata mkumbo, umesimikwa kwa sababu ya nafasi. Kuna watu wengine wanalazimika kufanya kitu kwa sababu ya position, kwamba sasa mimi ni bodyguard wa mama na sina namna nyingine, ni lazima niwe mchungaji. Hamna namna, kwa sababu ya position. Lakini wako watu kati yenu wamepakwa mafuta leo kwa sababu wameitwa. Amen. Mungu amewaita. Na wengine mmesimikwa leo kwa sababu unatamani, kwa sababu fulani anasimikwa na fulani anasimikwa, basi na mimi ngoja nikasimikwe. Umepakwa mafuta kwa sababu umeona fulani na fulani wanaenda kufanya hiyo kazi. Na mwingine inawezekana uliona, hey, wanasimika wachungaji. No, mimi ile kanisa nimeona wanatengwa sana, sipewi heshima, ngoja na mimi nikawe mchungaji. Ili tu uweze kupewa heshima. Kazi hii ambayo mmechagua leo sio ya heshima. Mlango 40, mstari wa 47 anasema kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka. Zingatia neno hilo. Alafu anasema uwe nuru ya mataifa. Amen. Alafu anasema hivi, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Kuna mambo mawili ambayo natamani muondoke nayo hapa leo. Jambo la kwanza, fahamuni ya kwamba Mungu amewaweka muwe nuru. Hilo ni jambo la kwanza. Popote ambapo wewe utaonekana, we need to see the light of God from you. Uwe kielelezo cha nuru ya Mungu kwa watu. Amen. Natamani watu wakikuona wasione tabu, wasione mateso, wasione fitina, waone nuru. Haleluya. Kanisa hili hapa Restoration Hour, wewe ukiwepo kanisa lione nuru. Bwana asifiwe. Ninatamani sasa kuona kanisa linaona mwanga katika ninyi. Mwanga huu ni nini? Mwanga huu ni nini? Tunatamani sana kanisa liuone upendo wa Mungu kutoka kwenu. Huo ndio mwanga wa kwanza.
Watumishi wa Mungu ambao mmesimikwa hapa leo, msije mkawa sababu ya kanisa kutengana. Inawezekana kabisa ninyi baada ya kupakwa mafuta mkaona tayari tuna nafasi, sisi ni wachungaji pale. Ikitokea jambo fulani la kufanya kanisani hufanyi kwa sababu wewe ni mchungaji. Tunatamani kuona nuru kutokea kwako. Wewe ni mtumwa kuliko watumwa.
Amen.
Tunatamani ujitume wewe kabla ya wengine hawajaanza kufanya.
Amina.
Mungu aone nuru kutokea kwako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili anasema hivi, upate kuwa wokovu. Halo.
Amina.
Watu wakikutazama wauone wokovu kutokea kwako. Sio tu wokovu wa kumjua Mungu, lakini hata wokovu wa maisha ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Hichi kilichotokea hapa leo, naombeni niwaambie jambo hili, kinaweza kufanyika kuwa baraka kwako ukiyafuata mafuta haya, na kinaweza kugeuka kuwa laana kwako ukiyakana mafuta haya. Haleluya.
Amina.
Wanaovalishwa kola, wanaosimikwa ni wale ambao tayari Mungu amewachagua kwa ajili ya kuifanya kazi yake, kwa ajili ya kuyatenda mapenzi yake. Haleluya.
Amina.
Tena mna baraka sana, mmefanyiwa ordination na mama akiwepo. Kanisa lolote mjenzi wa madhabahu ni mama. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mzee Luambano pale hapa hana ujanja. Mama akiamua kanisa iende inaenda. Akiamua hapa pageuke kuwa godown ya kutunzia mahindi ni kesho asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefurahi kuona mmefanyiwa ordination na mama amewagusa, amewatamkieni jambo. Jambo hili kwenu ninyi limefanyika kama kutokea upya, kuwa watu wapya tena, kuanza safari mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani kwangu pale mimi mke wangu ndo askofu mkuu wa kanisa. Amen. Tena wako njiani wanakuja. Nilitamani niseme wakiwepo hapa. Mimi kwenye madhabahu yangu pale wanamuogopa mama kuliko mimi. Mimi wanaweza wakaja hata wakagonga, mzee, Bwana asifiwe. Lakini wakimuona mama wanakaa mbali, mita za kutosha kabisa. Amen. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio uzao wa madhabahu. Wachungaji, mheshimuni mama yenu.
Amina.
Baba mtamheshimu kwa lazima, lakini natamani mama mumheshimu kwa upendo wa dhati, mumheshimu kwa upendo wa kweli, muione nafasi yake, hata kama muda mwingi anakuwa hayupo, kwa sababu wenzetu ni watume wa Mungu, lakini bado wanafanya kazi ya Mungu tena kwenye eneo lingine. Akiwepo mama apate heshima yake, apendwe na watoto wake. Hili jambo litasababisha kanisa kusogea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mngebarikiwa mama hayupo, mngekuwa tasa. Watoto gani mmetunguliwa mtini tu. Haleluya. Kwa hiyo fahamuni ya kwamba mmeubeba wokovu. Halo?
Amina.
Anasema wokovu mlioubeba hata mwisho wa nini? Wa dunia.
Wa dunia.
Maana yake hakuna kukata tamaa katika hilo ambalo umeamua kulibeba. Mtu wa Mungu, naomba ufanye juhudi tukuzike na hiyo kola. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanavalishwaga kola halafu hawafiki mwisho wa dunia, wanakatisha safari njiani. Mateso ni mengi, adha ni kubwa. Na kuna wengine mmevalishwa hizi kola leo, mlikuwa mnafanya biashara, utashangaa biashara inadondoka pa. Useme mimi uchungaji bwana, biashara yangu mbona inayumba. Mungu anakwenda kuanza safari mpya na wewe. Mungu anakwenda kuanza maisha mapya na wewe. Kama uliwahi kuwa mkorofi, kama uliwahi kuwa mtu mwenye ugomvi, kama uliwahi kuwa mtu usiyepatana na mume wako, ndugu yangu, au wewe mama, wewe baba, hiyo kola itakulazimisha ukapatane kwa lazima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi na mke wangu tunasabaratishanaga hapa, nafukaga moshi. Hey. Lakini kila tukitazamana hivi naona askofu. Bwana asifiwe. Nikimcheki hivi naona askofu huyu. Huyu bishop huyu. Sasa hapa nagombana na askofu wa madhabahu. Yeye mwenyewe akiniangalia mimi anaona huu my papa. Anaona baba yangu, nabii wangu huyu hapa. Tunafanyaje? Kuna muda inatulazimisha tupatane. Kazi tulionayo haipendi udhaifu, haipendi utengano, haipendi ugomvi. Bwana asifiwe.
Amina.
Fanyeni mnavyoweza, muwe wapatanishi wa kanisa, wa watu na wa nyumba zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo hili mlilolivaa Sio mchezo. Kwanza ni heshima. Wewe ukitaka kujua kwamba hiyo kola ni heshima, ngoja utokee msiba mahali ambao haujulikani wewe, yani hawakujui, nenda kavaa hiyo kola afu tokea pale msibani. Utasikia mchungaji, samahani mtu wa Mungu, ukae huku. Ni heshima. Ukienda kwenye madhabahu yoyote umepiga hiyo kola, mtumishi wa Mungu msogezeni huku. Amen. Kwa hiyo Mungu anakuheshimisha hata mahali ambapo inawezekana ungekuwa mwenyewe usingeipata hiyo heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo mengi ya kuambieni, lakini na imani tangu asubuhi hapa baba na mama wamekuwa wanazungumza mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote ninawaombea Mungu awaimarishe katika imani ya madhabahu hii. Mtumishi wa Mungu, mimi niliwahi kuwa na watoto kama hao ulionao wewe. Tena wewe una wengi kuliko mimi. Mimi wako 7. Sijui hapo wako wangapi. Naam? 12. Umetimiliza namba ya Yesu. Mama, wanafunzi, yani umetimiliza namba ya Yesu. Mimi mwenzako bwana wako 7. Watatu walikimbia. Na walikimbia kwa sababu walijiona wanatosha. Wakaniacha. Pale kanisani mimi na utaratibu wa kupanga zamu. Kila mchungaji ana wiki yake ya zamu. Ataongoza ibada zote, niwepo nisiwepo. Jumatano mwenyewe, Ijumaa mwenyewe, mimi nakaaga hapo na waangalia. Ashike zamu. Sasa kuna mchungaji mmoja aliona mimi kanisani hapa wako watu ambao nilishawahi kufanya pepo akatoka. Wakimsalimia na mheshimiwa mchungaji, Bwana asifiwe, Mungu akubariki. Na wenyewe wanavimba. Watatu bwana wakaondoka. Wakaenda kuanza kanisa. Wakasahau kwamba upako walionao sio genuine. Mungu amewaambukiza roho yangu. Tabu inakujaga hapo tu. Unaweza ukaona umepiga hiyo kola, ukisimama hapo Bwana asifiwe, unajua pepo anatoka kule. Ukasema na mimi naweza, ukatoka ule mlango ukaanze kwako, unakufa. Wale vijana waliondoka kwangu waliona wanaweza. Wakaenda pembeni tu sio mbali na mimi, wakaanzisha makanisa. Nikawaacha mwaka wa kwanza. Watu 40 pale, wakaona tumejaa watu wengi kanisani na nini. Nikawa nawatazama tu hivi. Ulipofika mwaka wa pili mwezi wa 6, nikamwambia Mungu, hawa watoto wameondoka kwangu, na kwa bahati mbaya wameondoka bila adabu. Amen. Wameondoka kwangu, wameondoka bila adabu, wameondoka bila taarifa. Nikamwambia Mungu, lakini nikiwatazama rohoni hawajatosha bado. Ile neema uliyoiachilia kwangu niiachilie kwao, hawajakomaa bado. Haleluya. Nikamwambia nakuomba Bwana, watoto hawa wakomae kwanza. Leo ninavyoongea na mtu wa Mungu, wanatamani kurudi kwangu na pakupita hapapo. Mlango umefungwa. Pakupita hapapo. Makanisa yao yamekufa, wamebaki vibudu na kola zao. Nataka kusema nini? Au mnaona hapa ni watumishi wa kanisani kwangu hawa. Yule pale anaitwa Askofu Ana, ni askofu msaidizi. Mama ni askofu mkuu, yule pale askofu msaidizi. Anafuata Apostle Zipora, lakini nina Apostle Ima. Wawili bado watatu bado hawapo. Mko 7, si ndio? Naam. Mko 7. Kuna watatu wengine wako safari, hawapo. Sasa wale vijana walipoondoka kwangu wakahisi wameenda wanaweza sana. Baada ya mwaka na nusu nikamwambia Mungu, na waona hawajatosha. Wameondoka kwangu, mimi ndio niliwapaka mafuta. Nikamwomba Baba, naomba wakomae kwanza, watakutia aibu. Unajua Mungu huwa anasikiliza chanzo. Mnanielewa eh? Mungu huwa anasikiliza source. Mungu huwa anaheshimu source. Mtumishi wa Mungu huyu alikuwa ana uwezo wa kuwapaka mafuta au hapana. Na alikuwa na uwezo wa kuchagua. Kati yenu kuna wengine wamekomaa vizuri, wengine bado bado kidogo. Alikuwa na uwezo wa kusema wewe na wewe mmekomaa vizuri njooni, ila nyinyi bado. Na Mungu angeheshimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ameamua kuwapaka mafuta wote, ameamua kuwapenda wote. Kwa maana hiyo, Yako mafuta kwa huyu mzee na yako mafuta kwa huyu mama, ndiyo yatakayowafanya muendelee kuwa bora.
Amina.
Na ili muendelee kuwa bora ni kumheshimu baba huyu na mama huyu.
Amina.
Siku moja nitatamani tuongee tukiwa wenyewe, yani mimi, wewe, mama na watoto wako na hawa wa kwangu, tutengeneze semina. Mimi hawa hawaniheshimu mimi sana kama ambavyo wanamheshimu mama. Na wakimkosea hawa mama waga wanaondoka kanisani. Mimi kwenye kumkosea mke wangu sinaga msamaha. Mimi nitakusamehe, ila tu ukifanya upuzi kwa mama, off you go. Sina namna nyingine, kwa sababu mama ndo upako wa kanisa. Yaani mama ndo, sio watumishi wa Mungu mnanielewa?
Amina.
Sisemi vibaya. Sisemi vibaya. Sisi watumishi tusipowasababisha ninyi mkaheshimu wake zetu, mtapita kwa wake zetu kuharibu kanisa. Mkiwa marafiki zaidi wa mama, mtapitia umuhimu kwa mama kuharibu kanisa. Mama akiheshimika vizuri, kanisa itajengwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo nataka tu niseme jambo la mwisho ya kwamba Mungu awasaidie mnapoendelea kuimarika taratibu taratibu kwenye hii madhabahu, Mungu ataendelea kuwakomaza. Sasa ni zamu ya kulijaza hili kanisa.
Amina.
Wako 12, si ndio? Kama wako 12, kila mmoja anatakiwa awe na washirika 40 hapa ndani. Kuna muda mwingine ukibariki watu wape kazi. Huwezi kuwa mtumishi wa kanisa afu ufanye kitu. Haiwezekani. Amen. Mimi huyu hapa na yule pale. Mnaona, mnawatazama kwenye macho. Waangalieni ya macho. Mnaona yakoje? Ha? Sio madogo. Wewe jana umelala saa ngapi?
Saa 9.
Wewe umelala saa ngapi jana?
Saa 9:30
Mchana usiku?
usiku.
Na wewe?
Saa 10.
They don't sleep.
Hawalali.
They don't.
Hawalali.
Na ni amri, sio ombi. They don't sleep.
Hawalali.
Hasa wewe jiulize, kama huyu kalala saa 9, huyu saa 9, huyu saa 10, mimi nimelala saa ngapi? Hebu mama sema nimelala saa ngapi? Saa 11 asubuhi I went on bed.
Nikaenda kitandani.
And these are pastors.
Na hawa ni wachungaji.
Kazi ya Mungu tunayoifanya haitaki usingizi tena. Ili kanisa nawaambieni, mkilala mtalaza huduma. Mkilala wachungaji mliobarikiwa leo na mitume na manabii, mkilala mnalaza huduma. Mimi kwenye madhabahu, huyu ana watu wake, huyu ana watu wake, huyu ana watu wake. Lazima uniletee watu madhabahuni. Sijazi kanisa kwa sababu mimi nahubiri. Ninajaza kanisa kwa sababu nina wachungaji kanisani. Kila mtu lazima aende akazae matunda. Kwa hiyo kila mmoja kati yenu, si mko 12 mpaka mwakani mwezi wa 3, kila mmoja wenu hapa akiwa ameleta washirika 10. Hebu fikiria 12 mara 10. Ni ngapi hiyo? Na
120.
kwa hiyo mnaweza kuwa 120 mpaka mwakani mwezi wa ngapi? Mpaka mwakani mwezi wa 3, kanisa iwe na watu 120. Wewe uwe umezaa 10 kwenye hii kanisa. Ukiwa kama mchungaji, lakini ukifanya kazi ya uinjilisti huko mtaani. I say, mimi usiponizalia matunda na kuvua kola. Mtumishi wa Mungu, mimi mwenzako naendesha kanisa kibabe, sijui wewe. Wewe mwenzangu unaendesha kwa upendo. Mimi upendo anao Yesu. Wanacheka, upendo anao Yesu. Yesu anatupenda wote. Ila mimi naendesha kanisa kibabe. Ili huduma iende, unatakiwa kuwa mtumishi ambaye roho ya Mungu uwe nayo kwenye maombi, kwenye utendaji roho ya Mungu isiwepo. Ikiwepo roho ya Mungu kwenye utendaji, hatuwezi kuendesha kanisa. Litakufa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ninawaomba watumishi wa Mungu, msaidieni kazi baba, msaidieni kazi mama. Hawa watu wakija kanisani waone ufahari. Amen. Umwambie baba, samahani, leo ukimaliza ibada nina watu 5 nimewaleta hapa na nimewaambia lazima ufanye nini? Uwaone. Naomba mzee, hata kama umechoka, Hebu vuna hizi nafsi 5. Haleluya. Huyu ni katibu wetu wa kanisa. Umelala saa ngapi jana?
Saa 8.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa studio.
Katibu wa kanisa yuko studio kwenye radio saa 8 usiku. Unafanya nini?
Jehova Mercy tuna studio ya redio ya Zabibu FM ambao tunasikika 105.7. Kwa hiyo nakuwepo pale kwa sababu wanakuwa wako live. Kwa hiyo napata kuchukua namba za simu za wale wanaopiga kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nao.
Sasa huyu ni katibu wa kanisa, analala usiku kiasi hicho. Na hapotezi namba hata moja. Yaani mtu akitupigia simu ni kazi yako katibu kuhakikisha huyo mtu anakuja madhabahuni. Asipokuja madhabahuni mimi namfuata yeye. Kwa nini hujawasiliana na huyu mtu? Umeshindwaje kumconvince ili aje madhabahuni? Haiwezekani. Hasa sisi tumejipa muda mpaka mwakani mwezi wa 5 tunataka tuvunje ile kanisa. Amen. Tuwe tunavunja ile kanisa na kuweka na kujenga hema nyingine. Ndio maana hii timu unaiona hapa mbele, mwangalie Pastor Anna, unaona kabisa ana usingizi, macho mekundu. We don't sleep.
Hatulali.
Na sio kana kwamba hatulali siku moja. Huwa tunashinda studio kuanzia lini mpaka lini?
Jumatatu mpaka Jumapili.
Kwa hiyo ni kulala saa 9 Jumatatu mpaka Jumapili. We don't sleep.
Hatulali.
Tunatafuta nafsi. Mungu awasaidie muweze kufanya hii kazi kwa moyo.
Amina. Amina.
Ni kazi ngumu, lakini inahitaji kujitoa.
Amen.
Msifurahie kuona mko wachache, furahieni kuona mnavuna kama Yesu alivyofanya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baada ya kuyasema haya, naomba tena nimshukuru mama. Mungu mama akutunze sana. Mara zote nimekuwa nikija hapa ninakuombea. Ninajua pasipo wewe madhabahu haiwezi kwenda. Makanisa yote ambayo hayana mama ni makanisa ambayo yameshakufa. If you see the church, ukiona kuna kanisa mchungaji anahubiri mama hayupo, ukiona kuna hiyo kanisa, au mchungaji anafanya huduma mke wake amekaa kule nyuma, ukiona hiyo kanisa nakushauri hama. Amen. Kanisa ambayo haina ushirika wa mama is a dead church.
Kanisa iliyokufa.
Mungu anatamani mama awepo kanisani kwa sababu ndio mzazi. Inawezekana mnamuona Bishop Prophet Luambano kila akija hapa mnaona upako unashuka. Mnajua ameongea na nini na mke wake usiku. Msione kanenepa vile. Kuna mama ambaye anafanya kazi, mume wangu pole, nenda baba, hudumia hao watu. Unanielewa vizuri? Mama huyu angekuwa anamkaraisha huyu mzee, msingekuwa mnaona nuru ya Mungu mahali hapa. Sasa tunatakiwa tuwaheshimu hawa kwa sababu ndio wanaotupa sisi furaha. Bwana asifiwe. Mama, tunakupongeza. Hongera kwa kazi na Mungu akubariki sana. Hongera sana mama, hongera sana. Kwa kweli mimi nakufurahia na nimesikia uko kazini bado unakula masters. Ash, I say, hongera sana mama. Ehe. Mimi hawa wote wana degree pale, kuna degree hapa, kuna degree hapa, kuna masters. Huyu anasoma masters. Mama anaanza masters na yeye, lakini mi daktari. Kwa hiyo nikiona kati yao hawa kuna mtu anakuja kuwa dokta hapa, inabidi sasa nianze kutafuta profesa tunasomaje? Hiyo tunasomaje? PhD ya pili tunasomaje? Hamna atakaye nikuta. Haleluya. Atakaye nikuta manake nimekuwa mzembe. Bwana asifiwe. Wanafamilia, Mungu awabariki sana. Mimi nimekuja rasmi kwenu kuja kuleta mwaliko. Amen.
Amina.
Na mwaliko huu lazima mje. Najua mama hata kuwepo. Amen. Tunamkesha kanisani kwetu Ijumaa. Kwa sababu ni usiku, na waomba mje. Na baba alisema hawezi kuja kwangu kama mama hayupo. Sasa ninaamini kwa taarifa nilizonazo kwamba mama tena anaweza asiwepo. Anaondoka muda huu. Basi nakuomba mtu wa Mungu, mama akupe kibali Ijumaa utuhudumie. Haleluya. Mama akubali tu Ijumaa. Asante mama. Haleluya. Thank you Jesus. Kwa hiyo katibu, Ijumaa tayari, usiniulize baba ibada itakuwaje, tayari tumeshapata mtu atakayesimama madhabahuni. Amen. Na nina furaha kuona kwamba ndugu yangu anakuja kutuhudumia. Nimekuwa na shauku naye sana. Bwana asifiwe. Ninawaombeni sana, karibuni. Tutakuwa tuna mkesha wa Destiny Recovery and Feet Washing. Amen. Tunarejesha hatima za watu na kuwaosha watu miguu. Kwa nini tunafanya huu mkesha? Tunafanya huu mkesha kwa sababu tunapunguza mkesha wa mwezi wa 12. Mkesha wa mwezi wa 12 tunataka uwe na jambo moja tu, sifa na shukurani basi. Masuala ya maombi na maombezi tumeyarudisha nyuma kwenye mkesha huu wa mwezi wa 12. Watu waliopoteza hatima zao turejeshe, halafu tuwaoshe watu miguu, wapakwe mafuta ya shangwe kwa ajili ya mwaka unaofuata. Mtumishi wa Mungu, nakuomba uje utuhudumie, na huna cha kujitetea. Mama Eva ameshasema atawahudumia, na yeye alikuwa anasubiri hiyo sauti. Amen. Asanteni sana. Na washukuru watumishi wa Mungu. Nimebarikiwa pia kuwaona. Kuna baadhi yenu nawafahamu kwa kuwaona, na kuna baadhi yenu leo ni mara yangu ya kwanza nawaona. Mimi naitwa Prophet Richard, niko Swaswa hapa hapa Dodoma. Na yule pale msichana anaitwa Prophetess Angel. Ndiye dada wa nyumbani kwangu yule. Ile neno huwa halipendi mke wangu. Unaona anakaa alipendagi ile neno. Nikisema yule pale ndio dada wa nyumbani kwangu, huwa halipendi. Jamani, naomba tuna mama anasafiri na baba nakushukuru. Mke wangu Prophetess Angel, mimi nimezoea kumuita dada wa nyumbani kwa sababu ndo mtu anayenihudumia. Mama, naomba usafiri salama na Mungu akubariki. Baba, naomba nikukaribishe madhabahuni tena.
Haleluya.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matokeo ya neno. Mwambie jirani yako sisi ni matokeo ya neno.
Sisi ni matokeo ya neno.
Kila neno lililo hai huwa linavaa mwili. Biblia inasema Yohana 1:14, neno alivaa mwili na imekuwa in the name of Jesus.
Mwili. Amen.
Baada ya kumaliza prophet kutamka mambo mengi ya muhimu na ya msingi, shughuli yetu imeisha hapo, lakini mwanzo wa matunda mapya. Amen. Ni mwanzo wa matunda mapya na matokeo mapya in the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kuna chakula nafikiri bila shaka wale wahudumu wako wapi? Tafadhali naomba nimlete mhusika mkuu kule jikoni aweze kusema lolote. Yes. Ni muda mfupi sana tunao, tafadhali. Yes, nitamani pia kushuhudia wakati cheupe wangu anaondoka, nimbariki vizuri. Karibu. Yes, shalom.
Tutapata chakula kipo cha kutosha. Karibuni sana.
Yes, praise team wako wapi wakati wanahudumu? Wahudumu, na mtufanyie haraka kidogo kwa sababu ya muda tafadhali, na mtuelekeze tunakaa maeneo gani tafadhali. Karibuni sana, tujiandae kwa ajili ya chakula kizuri. Alafu yes. Nimeshaelewa. Tutaiacha.
Hata sasa wewe